Lakini kuna sikio nilisikia, nasikia sitaki kuivaa. Nitakaa smart na sina chochote. Nimepunguzwa. Amen. Nataka kuvaa ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Nataka kukae tu ovyo ovyo. Kuna vitu vimekamatwa si kawaida. Usione watu wakitembea kwa barabara ufikirie wote wake. Kuna wengine wamepunguzwa. Wengine ni matajiri, wengine ni wakubwa, watumishi wakubwa, lakini wamepunguzwa, wakawekwa chini, wanakula makopo juu ya meza za wengine. Leo tunaamsha hiyo mamlaka katika jina la Yesu. Tunaamsha utawala, tunaamsha uongozi, tunaamsha vyote vilivyokamatwa, vyote vilivyoshikiliwa. Leo ziamke, zianze kufanya kazi. Kama umeitwa kuwa mfalme, uwe mfalme. Kama umeitwa kuwa mwanabiashara, usimame na kufanya biashara. Kama umeitwa mtumishi, uamke na kufanya kazi. Amen. Haleluya.
Amen.
Wanakunyonga mpaka sauti. Utakuwa unaongea. Amen. Mpaka sauti inaongea. Inaondolewa. Mahali popote ulikuwa unaapia unaondolewa. Wakupunguze. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni mtu wa kupeana, lakini utakuwa unategemea wengine. Ukiona mtu ako na kitu unatamani tu akusaidie. Si wa kusaidiwa, wewe ni wa kusaidiana. Katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kile unatamani uko nacho, lakini kwa sababu umepunguzwa hauoni. Wewe ni tajiri lakini hauoni, umepunguzwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo tunaamusha katika jina la Yesu kila pepe iliyokamatwa. Leo tunatangaza, tunaikomboa kwa damu ya Yesu, ikurudie hiyo heshima, ikurudie katika jina la Yesu. Amen. Hujasikia mama akilia akisema, woi watoto wangu niko na wengi lakini hata mmoja anisaidii. Amepunguzwa. Wakati wanafaa wamsaidie wamekamatwa. So anaendelea kuteseka awalee, na wakati wamefika wakati wamsaidie hawamsaidii, amekamatwa. Amen. Amelia akiwalea na amelia wakiwa wazima, wamekuwa bado mzigo. Bwana asifiwe. So anashindwa sasa, faida gani kuzaa? Haoni faida, sababu maisha imekuwa ni mateso. Kuna vitu vimekamatwa. Amen. Ni aibu. Sasa badala ukae chini, ati zaidi unatafuta ni wapi utapata kibaro na jembe. Mungu akuhurumie. Amen. Kuna wakati inafikaka unahitaji sasa kutulia. Saa hiyo ndio hautulii. Saa hiyo ndio unatafuta makopo, sababu wamekwisha kupunguza. Umewekwa level ya chini. Bwana asifiwe. Amen. Halo? Pastor akipunguza, hata kanisa yenyewe huwezi kuwa nayo. Takuwa natafuta ni wapi watanipea nihubiri. Bwana asifiwe. Maana kuna kitu kimekamatwa, utakuwa unatafuta ni wapi nitaingia. Maana nasikia niko na neno lakini pa kuihubiria sina. So nitatafuta mahali wanipee tu nihubiri. Lakini yako mwenyewe huwezi simamisha. Bwana asifiwe. Hii ndukaire pastor wako we na andũ erĩ. Kuna kitu wako nacho. Bwana asifiwe. Si kuna wengi wako nje na hawana hiyo kanisa kusimamisha, walipe tu rent. Hakuna. Amen. Kwa hivyo tuko mbele katika jina la Yesu. Amen. Hata wewe uko mbele. Bwana asifiwe. Wakafanya nini? Wakapunguzwa wafalme 70, wakakula makopo chini ya mfalme. So utawala na kumiliki ni uwezo wa mtu kumiliki pesa. Bwana asifiwe. Ni uwezo wa kumiliki nini? Pesa, kumiliki miradi, kumiliki mipango, uwekezaji, uheshimiwa, urais, ubunge, uwaziri, utajiri, kila ya aina ya kitu chochote kinaitwa cha kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Utawala na kumiliki ni uwezo wa kumiliki vitu vile zinaonekanaga na macho. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ukiwa kwa position hauwezi ng'olewa hapo na mtu.
Bwana asifiwe. Utakuwa na pesa, utakuwa na utajiri, na hiyo inatumika sana kwa wale ambao wanagombea urais. Hiyo yao ina shine, ama kuna ya mtu amekata. Bwana asifiwe. Wana biashara, ukiona ka biashara kanainuka usifikirie ni hivyo, hapa ako sawa. Amen. Na kama ni mshirikina, kuna ya mwingine anatumia amekata. Kuna mtu hana kidole. Bwana asifiwe. Kuna yule yake imeshine na kuna yule imeshine. Kwa hivyo kuna mtu yenye yake imefanya nini? Imekatwa. Bwana asifiwe. Hatuwezi weka biashara hapa na hapa uniambie ati kwangu hakuna watu wanakuja, mwenye anakuja ni kunikopa, lakini next wamepanga laini, something is wrong. Bwana asifiwe. Either cha kwako kimekatwa ni huyu ndiye anatumia, ama cha kwako hauna, komboa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujue hiyo ni ishara ya kwamba kuna kitu cha kwako pia kimekamatwa. So utakuwa na uwezo wa kumiliki hizo vitu zote. Bwana asifiwe. Yaani utakuwa na kitu unaita cha kwako. Bwana asifiwe. Ile alisema, najua unaweza kuwa kwako hakuna kitu cha chuma isipokuwa vijiko na stove. Hakuna kitu kingine ya chuma na jembe na zile vitu za kulima. Yaani hiyo ni umaskini tena. Bwana asifiwe. Hey, uko na vitu vya chuma kwa sababu uko na vijiko na stove na majembe. Bwana asifiwe. Lakini hizo vitu zingine haujaruhusiwa, hazijaruhusiwa zije kwako. Tafadhali baiskeli iko na chuma, milingoti mbili, miguu iko na chuma, uende hivyo pikipiki, uende hivyo magari, yaani kwanza kuingia machuma. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa umekamatwa utawala na kumiliki. Bwana asifiwe. Ile stove ya zamani hautatupa, utakuwa unatafuta mtu wa kuinunua, ati zinanunuliwa zile za zamani. Sasa umeingia kwa umaskini kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Utaanza kumiliki. Ukikomboa hii, utaanza kumiliki vitu. Utaanza kumiliki mashamba, utaanza kumiliki utajiri. Vitu vinaitwa vya kwako. Hautavalia smart kwa sababu kuna mtu alikusaidia na sati yake. Lakini siku hizi watu wanasaidiwa nguo. Haikuwa zilianguka. Ni kwa bei nafuu. Lakini kuna wakati mtu alikuwa anaomba, nipe suti yako naenda kutembea mahali. Ama haikuwa hivyo. Ilikuwa sababu sasa wewe smart utatoa wapi? Na watajua tu hiyo sio yako. Sababu hata mwenye kukupea anakuwa anakukaribia usiichafue. Bwana asifiwe. Huko tumetoka mbali. Nisaidie kiatu yako leo utavalia, na mwenye amekupea bado anakufuata. Na usicheleweshe, anataka kuitumia. Bwana asifiwe. Hiyo kuna vitu vimekamatwa. Bwana asifiwe. Aikorwo nginya thaa ici no ũhoyaga rũgĩo guoko igũrũ. Rũgĩo. Mpaka rũgĩo kupata ni shida. Sababu hauna chochote. Nasema zile vitu vidogo za kawaida. Hata vitu vya kawaida hauna. Mpaka ukaazime jirani akusaidie. Maana kuna utawala na kumiliki zimekamatwa. Bwana asifiwe. Lakini ikiachiliwa utaanza kumiliki, utaanza kumiliki hata pesa, utamiliki miradi, utakuwa na uwezo wa kumiliki vitu. Kumiliki, you are the owner. Naona hizo gari za tatu zimepita, ni za mtu mmoja, huyo kijana. Na imagine si mkubwa, kana kadogo kebaba, lakini hizo vitu ni zake. Ana uwezo wa kumiliki na kutawala. Amen. Unaona ile shamba kubwa ya huyo fulani. Yaani watu watakujua kupitia vitu. Amen. Unafikiria Mungu aliita watoto wake wawe maskini? Amen. Ati wasemage no muthĩni ũrĩa na nĩguo mũhoi. Hapana, hiyo tena Mungu anatuondolea hiyo aibu katika jina la Yesu. Amen. Uko na Mungu mkubwa lakini you have nothing. Tunafungua hiyo pembe ya utawala na kumiliki. Tusiwe waombaji, tusiwe waabudu Mungu ambao hawana chochote. Fedha na dhahabu ni za Mungu, wewe toketie. Hapana, niambie. Wewe Umemuiga nani? Maana hata Mungu ni mtajiri. Utukitia usio muthini. Bwana asifiwe. Amen. Fedha na dhahabu ni zake, mali zote ni zake, atakugawia tu, lakini fanya nini? Komboa hiyo, maana ndio iko na hizo vitu. So ukiona mtu amefanikiwa kuwa mtajiri, amefanikiwa kuwa na chochote cha kwake, pande hii ameshaini, amesaidika, amefanikiwa kuwa rais. Ujue kuna nini? Utawala na kumiliki zinafanya nini? Imeshine. Unataka kusimama MCA mpaka yuko umeikomboa. Na tumesema wale ambao hawajakomboa tunajua vile wamefanya. Amekata wafalme 70 vidole vyao. Sasa unaona si kidole ilikatwa. Si umeona sasa? Walipunguzwa, wakaondolewa kwenye utajiri, wakatolewa kwa magari, wakawa wanatembea na miguu. Kuna watu wako na vitu, wako na mali, lakini wamepunguzwa, wanatembea chini tu kama mifugo. Amen. Vitu vyao vimeenda. So hawana chochote cha kwao, zimeondolewa. So kila aina ya kitu kinaitwa cha kwako. So mfumo wako umejengwa kwenye utawala na kumiliki. Bwana asifiwe. Do you own anything? Najua unasemaga uende nyumbani ati ndio ukamiliki, utamiliki hapa Nairobi. Bwana asifiwe. Hata kama waligawanya kitambo, Mungu akupee pesa ukuwe na kitu tu kimoja tu cha kwako. Amen. Haleluya. Mama alimenilelea kwa kanyumba kakukomboa, na mimi nikachukua hapo next, na mimi nikakua hapo, nimeolea hapo, na mimi nikalelea watoto hapo, na wao wachukue hapo next. Ai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ufanye nini? Useme kuanzia leo ninapanuka katika jina la Yesu. Nimelelewa kwa kanyumba kakukomboa, lakini Mungu animilikishe niwe na za kwako. Amen. Bwana asifiwe. Yeah, utashika vile ninakwambia tu. Kitambo nimalize utakuwa umeshika. Bwana asifiwe. Kuna kupunguzwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bado vitu viko vya kumiliki. Yesu akamwambia bado kuna mataifa haujapiga, nataka uyamiliki na utawale. Mwambia bado imebaki kazi ya kufanya. So kumiliki na utawala ikishine, utakuwa na vitu vya kwako, utakuwa na manyumba, utakuwa na magari. Hata kama uko na umri mdogo utamiliki tu. Bwana asifiwe. Utamiliki tu. Haya, hiyo kitu ni yake, hiyo saluni ni yake, hiyo biashara ni yake. Bwana asifiwe. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kumiliki na utawala katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu, hata mimi wanauliza, haya, hiyo kanisa ni yake. Tuko wengi, hatuko hivyo unatuona. Amen. Na iendelee kushine kabisa katika jina la Yesu. So ikishine utakuwa na vitu vya kwako. Idogeta si ya kutiga nguo, achana na mavazi. Mavazi tumeona hata ya bia unaweza vaa, hata 50 hata 20 unaweza kuwa na nguo, sio tu manguo, lakini uwe na vitu vya kwako. Bwana asifiwe. Uwe na vitu vya kwako, uanze kumiliki mashamba, uanze kumiliki magari. Amen. Maana vyote Mungu anapeana. Ukishatafuta ufalme wake, zote atakuongezea katika jina la Yesu. So pembe ya utawala na kumiliki ikikamatwa inaathiri familia, ukoo, jamii na kizazi. Amen. Ukikamatwa hiyo utawala na kumiliki, hakuna mtu hatajua ya kwamba nyinyi ni maskini kwenu. Hakuna mtu hatajua. Mtakuwa mnaonyeshana wale. Bwana asifiwe. Na I think isipokuwa ni vile watu wameanza kuomba Mungu anakomboa komboa. Zamani hiyo ilikuwa inashika watu, najua zile zinaitwa dutu, zilikuwa zinavamia watu. Sasa hizi sijui zilienda wapi.
Haziwezi kukukaribia sababu umeshakomboa vitu zingine. Kuna viwango umeruka, lakini zilikuwa zinavamia watu ama zinavamia jamii fulani, mpaka mnasemaga wale wamevamiwa na hao wadudu, wameliwa. Unafikiri unavamiwa ukiwa na chochote? Hauna chochote. Sasa hiyo sasa ndio utakuwa unasema utajiri wako. Viroboto sasa ndio mnajuana nazo. Umepunguzwa kiwango cha chini kabisa. So itaathiri jamii, itaathiri kizazi. Watakuwa maskini kabisa kabisa, hawana chochote cha kwao. Jambo lingine ya kushangaza, hata ukitaka kuoa huko ama kuolewa huko, ambiwa we ndũngĩhikio nĩ athĩni acio, ndũngĩhika gwa athĩni acio, hauwezi na huwezi oa huko. Na ukijaribu kuoa utakuwa maskini, unaingia kwa ile mtego unakuwa maskini. Mwenye ameoa, mwenye ametoka huko, ambao pembe yake imekamatwa, anaanguka, anakuwa maskini. Na unaanza kufilisika. Hata kama ulikuwa na mali unafilisika. Bwana asifiwe. Kwa nini ukiwa na mali, ukiwa na vitu vya kwako, ukiwa na magari, lakini asubuhi moja unaamka unaambiwa gari zako mbili zimegongana, badala ya utengeneze unasikia nayo bank imeshikilia pesa sababu ulikuwa na deni. Unaanza kushukishwa. Hakuna mtu anaanguka tu hivyo, unashukishwa mpaka unakuwa sasa maskini. Amen. Nini imekamatwa? Utawala na kumiliki ndio imekamatwa, na ndio maana unaona ukishuka, lakini ukiikomboa leo utaona ukipanda, utaona ukiwa na vitu vya kwako vitaanza kukuja, kuanzia zile ndogo mpaka zile kubwa zitaanza kukuja. Kuanzia leo ukomboe utawala na kumiliki katika jina la Yesu Kristo. So hii pembe ikikamatwa, watu ambao fursa ya kijamii, ukiapply kazi unaitwa interview, wanasema kesho ndio kuna interview, unakuja vizuri na umepita, lakini badala ya kuite wanaita wengine ambao hawajahitimu, hawajafaulu, hata masomo yao haijafikia, lakini wewe ambao ulikuwa umesoma wanasema wewe nenda nyumbani, tutakuita. Hawatakuita, usikojee. Kuna watu wengi sana wameapply kazi, wako na makaratasi wamepeleka kwa makampuni, lakini hata leo hawajaiitwa. Kwa nini? Utawala na kumiliki zimekamatwa. Amen. So wewe utakaa hapo, hujasikia mtu ambaye amesoma lakini anatafuta kazi ya kibarua, hata kama ni kufua nguo tu, mtu tu anipe. Amen. Hata kazi yoyote tu. Bwana asifiwe. Najua kazi yoyote ni gani? Unapunguzwa mpaka haujui unataka kazi gani. Unasema nipeni kazi yoyote. Sitaki kazi yoyote. Kuwa uchagua. Amen. Lakini saa hiyo ukiwa umepunguzwa, hauwezi jua ni gani unataka, yoyote. Ugethete ukaga yoyote tu. Na kutoa katika hiyo level. Usiende kutafuta kazi yoyote tu. Sababu kazi yoyote tu utapata. Ile iko ni ya kufua nguo, ile iko ni kufungua choo pale, lakini utafanya tu. Umepunguzwa, taki kile. Kuna pesa yako. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa umeikomboa, utawaambia mimi na apply kazi hapa, niko na experience, na unawaambia mpaka vile mtanilipa, wao wanakutafuta. Kama hamlipi hivyo, acha niende kwingine, nita apply kwingine. Bwana asifiwe. Lakini ukipunguzwa, ni wao watasema watakulipa aje, na wanakulipa hasara haitoshani na ile kazi, kwa sababu ni kazi yoyote. O kĩrĩa gĩothe ũrĩhe ni sawa. Bwana asifiwe. Kile ukiwa na pesa yako utamwambia naagiza samaki, na ndio gakoma waiter. Kile kama una cha kwako, unaenda unaongea na mihehu, unamwambia waiter, niwekee chafua. Bwana asifiwe. Chafua si ile mandazi naweka michwa na supu. Watu wengine wasisikie, na unakaa kwa kona. Umepunguzwa.
Bwana asifiwe. Kuna vitu vyako vimekamatwa, labda ziko na wengine. Amen. Utapunguzwa mpaka sauti. Utakula wengine wakimaliza ndio wasione ni nini unakula. Ni chafua mandazi. Amen. So watakwambia hautapewa kazi, na ukianzisha, ukibahatika uanzishe kazi yako, baada ya mwezi moja unafunga. Within 1 year hiyo kazi unafunga, unasema haina biashara. Na wakibahatika wakuachili, mwezi haiishi, unafutwa, wanakufukuza, ama unasema sitaki kazi. Mimi nimeona watu wengi sana wanasema nilikuwa nimeajiriwa, lakini ameamka asubuhi akasikia hataki hiyo kazi na nini, hakuna kitu wamekukosea. Hapana, nimesikia tu sitaki. Usifikiri ati huko ni Mungu tena anafanya kazi. Wamekupunguza, hawataki uwe na kitu cha kwako, mpaka kwenye biashara wanakutoa. Amen. Na zile pesa ulikuwa umewekeza zote zinaondolewa, unakuwa hauna. Bwana asifiwe. Situfikishe hapo, tukuje tumalizie Sunday. Ukikuta hauna vitu, ujue ni kupunguza umefungu, kuna kidole kimeenda. Bwana asifiwe. Na kama kimeenda, basi tafuta kiko na nani ama kiko wapi, komboa kwa damu ya Yesu, rudisha utawala na mamlaka, na uanze kuwa na vitu vya kwako. Amen. Nataka usimame na miguu yako.